Leo wengi tumetolewa ndani ya Uislamu, tumekuwa sio Waislamu kwa kudanganywa na vitu ambavyo ni vidogo tu. Leo angalieni kule ushago au kule mashambani, mama zetu na baba zetu na dada zetu na watoto wetu wanavyotolewa katika Uislamu na kupelekwa sehemu ambayo ni tofauti na Uislamu. Kwa sababu gani? Maisha yamempiga, amekuwa ni fukara, hana mbele wala nyuma. Anatokea mzungu huko au anatokea mtu yoyote ambaye si Muislamu, ana shirika lake la kulea mayatima, ana shirika lake la kutoa misaada. Akija pale akiojioji na kuuliza uliza, anaeleza ile hali yake. Tena mbaya zaidi, anaulizwa, je, maimamu au Waislamu wenzako wanakusaidia kwa lolote? Angalia vile vita, anasema ya kwamba sijaona imamu, sijaona yoyote hapa, nipo na wanangu hawa, mume wangu amefariki, kaniachia watoto sita bado wadogo, wataka kuangaliwa, wataka kusomeshwa. Leo mimi napambana na hawa watoto kama hali yetu unavyoiona. Kinachotokea nini? Anamwambia mimi nitakuwa tayari kila mwisho wa mwezi mama, itakuwa na kuwekea kwenye akaunti yako 30,000 na hawa watoto wako wote nitawasomesha kuanzia walipo mpaka university, lakini kwa sharti moja, mumkubali Yesu. Angalia huo mtihani sasa, mumkubali Yesu. Atamkubali? Hamkubali? We Muhammad ulikwenda ukamsaidia? Ndio pale sasa anawekwa Yesu, anawekwa na nani? Na Muhammad. Mama anasema nimekubali, Yesu ni Bwana kuanzia leo. Anabatizwa yeye na watoto wake, basi mambo yanakwenda, maisha ndivyo walivyo, wanakwenda. Hii yote mpaka kubadilishwa ni kwa sababu gani? Watu wameghafilika na elimu hii ya kisheria. Lau kama unaijua dini yako, lau kama unaifahamu elimu yako ya dini hii, wallahi utakuwa na msimamo. Utajua ya kwamba huu ufukara na huu masikini ni sehemu ya mitihani yetu sisi wanadamu. Lakini kwa sababu huna msingi wa elimu ya kisheria, ndio pale uko tayari kumpokea Yesu na kutoka ndani ya Uislamu. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema kwenye kitabu chake, innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama, hakika si vinginevyo wenye kumwogopa Allah zaidi ni wale ambao wenye elimu ya nini? Ya kisheria. Faman kana billahi a'rafa, anasema mwanachuoni huyu, faman kana billahi a'rafa, yule ambaye atakuwa mbele ya Allah na elimu ya kumjua zaidi Allah jalla fi ula, kana minhu akhawafa, itakuwa kwa Allah ana hofu zaidi na Allah. Lakini sharti uwe na elimu ambayo ni ya nini? Ni ya dini. Kaangalie Suratu Fatir aya nambari 28.